Kama unataka utajiri na kama unataka kufanikiwa na mission yako kubwa hapa duniani ni kuwa mtu bora wa thamani na ambaye halii umaskini, halii ukata, na unataka ubadili historia ya maisha yako, usiache kusikiliza somo hili. Leo tunaenda kutaja vitu 13 hivi ukiviacha leo, nataka nikupe uhakika utakuwa tajiri tu. Inawezekana umewasikiliza makocha wengi wakikukochi, wakikuelekeza, lakini inawezekana umekuwa ni mtu ambaye hujaelewa mpaka leo. Sasa leo nataka nikwambie hivi vitu vimekuwa vikikufanya umaskini. Hivi vitu vimekuwa vikitengeneza mindset yako kuwa maskini. Hivi vitu vimekuwa vikifanya akili yako izidi kulala na kusinzia, na muda mwingine kuwalaumu watu wengine na kuacha kupambania maisha yako. Nataka nikupe uhakika kwamba umekuja hapa duniani mwenyewe, utaondoka mwenyewe. Na kabla ya kuondoka kuna kusudi lako la kutimiza, na hilo kusudi ili ulitimize lazima ujitoe bila kuangalia macho ya watu, bila kuangalia nani anasema nini, wakati gani, kwa muda gani. Ukiacha kufanya eti mtu fulani atanionaje, atasemaje, unazidi kujichelewesha. Nataka leo badilisha mfumo wako, usiwe ni mtu ambaye unategemea watu wengine, bali uwe tayari kusimama, kusimamia ndoto yako, kusimamia maisha yako, kusimamia maono yako, kusimamia ndoto yako. Na ili hayo yote yafanikiwe, hakuna mtu yeyote atakayekuja kwenye maisha yako kukufanyia, hakuna mtu yeyote atakayekuja kwako ili akuhimize zaidi. Wewe ndani yako anza gundua ni nini unahitaji, kisimamie. Usiogope, usiogope jambo lolote. Woga umekuwa ni adui wa mafanikio ya watu wengi. Woga umekuwa ukiwarudisha watu nyuma. Woga ambao hauonekani umekuwa ukiwafanya watu washindwe kuwa watu bora kwa sababu oh, nitachukuliwaje? Oh, itakuwaje? Hapana, leo acha haya mambo 13. Nakupa uhakika ni lazima utajirike, utake usitake, ukiacha haya mambo 13. Kitu cha kwanza ambacho nakushauri kiache haraka sana, tunasema ni the blame ego, au ile hamu au shauku ya kila muda unakuwa unawalaumu watu wengine. Kumbuka, lawama yako ni kitu ambacho kitakuangusha. Unalaumu serikali, Oh, mara kuna kodi kubwa sana. Unalaumu wazazi, mara oh, wazazi wangu hawajafanya kitu fulani. Unalaumu ndugu zako, oh, sijapata support. Lakini wewe umeletwa na nani hapa duniani? Umekuja mwenyewe, una ndoto yako mwenyewe, lazima uisimamie. Acha kulaumu. Lakini kitu cha pili ni know it all ego. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye kila wakati unajifanya unajua kila kitu. Sasa tamaa au hamu au hali ya kujifanya unajua kila kitu, utakuwa ni mtu ambaye haujui chochote. Utashindwa kujifunza, utashindwa kuuliza, utashindwa kupata ujuzi zaidi. Watu wanaojifanya wanajua kile kile wanachokijua ndio hicho hicho watakufa nacho. Kufungua ubongo wako kwa ajili ya kujifunza mambo mapya kila siku, kuwasikiliza watu, lakini sio kila mtu wa kusikiliza. Angalia ni yupi, ujifunze nini, kwa wakati gani na kwa muda gani. Lakini cha tatu ambacho ni hatari sana, yafaa ukiache, ni fearful ego. Umekuwa ni mtu ambaye ni mwoga kupitiliza. Umekuwa mwoga tangu uzaliwe, lakini ule woga hautokusaidia chochote. Umeogopa muda mrefu sana, lakini ule woga umekusaidia nini? Kumbuka, kadi unavyozidi kuogopa unazidi kujichelewesha. Kadi unavyozidi kuogopa haufanyi kitu chochote. Mimi nakumbuka kipindi kile nilikuwaga mwoga sana hata wa kusimama mbele za watu, kuongea mbele za watu. Sasa siku moja nipo naenda chuo, mara mzazi akasema, sasa karo hakuna, postpone kwanza mwaka, njoo nyumbani utulie, tukipata kodi, I mean tukipata karo basi utaendelea na masomo. Sasa nikaona, je, nibaki mwoga au nianze kutafuta maisha nijilipie kodi, I mean nijilipie karo? Ikabidi nianze kuzunguka mitaani, nauza vitu, nauza mimvuli, nauza popcorn, nikaingia hadi darasani, nikaingia hadi mashuleni, nauza kalamu, nauza daftari bila kuogopa. Mwanzoni nilianza na sweat, nikisimama mbele za watu navuja jasho kama nini, lakini nilikuwa siangalii hicho. Baadaye nilikuja nikawa strong na nikaweza kufanikiwa. Lakini kitu cha nne ni comfort zone ego. Comfort zone ego itakufanya kila siku baki chini. Hii ikoje? Hii ni kwamba unafurahia maisha yako yalivyo.
Hautaki kupata vikwazo, hautaki kupata misukosuko, hautaki kupata pressure kwenye maisha. Bila kupata pressure kwenye maisha hauwezi ukapata kitu kikubwa. Lakini kitu cha tano ni judgmental ego. Umekuwa ni mtu wa kujaji watu. He is greedy. Huyu bana ana tamaa bana, ndio maana he is looking so bad. Ni mbaya sana huyu. Huyu anajivaa, anajifanya anapendeza. Anajaji others. You don't know the story. Yaani unakuta unawajaji watu, hujui historia zao, wameanzaje, wamefanya nini, wamepitia magumu gani. Unamwambia ana tamaa, anajidai, anajiona ndo anaendesha gari, anajifanya. Sasa hiyo ni hatari, ni kitu ambacho kitazidi kukudumaza na kufanya usifanikiwe. Lakini cha sita ni excuse ego. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye kila wakati unakuwa na visingizio. Mawa, sijafanikiwa kwa sababu sijui Kiingereza, sijafaulu mtihani kwa sababu sijui kitu fulani, oh, sijafanya hichi kwa sababu nilikuwa busy, sijapata hichi kwa sababu mzazi wangu alifanya 1 2 3. Usiwe ni mtu wa visingizio. Unalaumu serikali, unajilaumu wewe, unalaumu watu, unalaumu hali ya hewa. Ni kitu ambacho kitakuzika na hautofanikiwa ukikiendekeza. Lakini cha saba, the people's pleasing ego. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye unataka sifa kuliko kawaida. Umefanya kitu kidogo bila kusifiwa, bila kupewa support na watu, bila kuungwa mkono na watu, basi unakata tamaa, unaanza kutia huruma. Nataka nikwambie, hapa duniani usipambane watu wakusifie, bali pambana kutengeneza kitu ambacho kitaacha historia na watu waache, ukiwaacha wakishangaa, kuliko kuanza kupambana mpaka wakusifie. Kumbuka, hauwezi ukapata sifa bila kufanya kitu cha thamani. Pambana ufanye kitu cha thamani kwanza, ndio uje usifiwe. Na hata kama usiposifiwa, usianze kuhangaika kwa ajili ya kutafuta sifa, bali pambana kuzidi kuboresha zaidi maisha yako. Lakini kitu cha nane ni justification ego. Hichi kimekuwa ni kitu ambacho kimewaumiza watu wengi sana. Mara niko maskini kwa sababu mimi nina wake wawili, nina watoto watano, basi mimi sina haja. Sasa nataka nikwambie, maisha yako, hata kama una watoto watano, una mke mmoja, una wake 10, bado una haki ya kufanikiwa. Lazima uongeze uzalishaji, lazima uajiri watu, lazima upambanie maisha, uwalishe wale wale, ufanikiwe ile ile, hata majukumu yakiongezeka. Pambana kuongeza uchumi wako, maisha yako yasianze kujustify hali kwamba ndo kisingizio cha kukufanya uwe maskini. Lakini cha tisa ni jealousy ego. Inawezekana umekuwa ni mtu ambaye kila wakati unakuwa ni mtu mwenye wivu. Nataka nikwambie kwamba wivu ni uchawi, na ukiwa na wivu hauwezi ukafanikiwa, kwa sababu wivu unaleta uharibifu. Unataka umharibie mtu ila haupambani ili ufanye kitu bora. Maisha yako yasipambane kuharibia watu wengine, kuwachukia watu wengine. Muda mwingine utasikia mtu anasema, oh, huyu anajifanya anaendesha gari, namchukia, anajiona kwa sababu anafanya kitu fulani, lakini ni maisha yake, ujue amepitia nini, amefanya nini, amepambana kwa muda gani, amestruggle mpaka wapi mpaka apate hivyo vitu. Acha kuwaonea watu wivu, bali jifunze kutoka kwao na wewe ukafanikiwe zaidi na zaidi. Lakini cha 10 ni fake ego. Inawezekana kila wakati unajifanya mtu wa aina fulani, unavaa nguo fulani, unatembea tembea fulani, unatafuta kuwa na watu fulani, eti watu wakuone daraja fulani. Lakini nataka nikwambie, hayo maisha yana mwisho wako. Kadri unavyozidi kufeki maisha yako, unajichelewesha. Nenda kwenye uhalisia, pambania maisha yako, yaboreshe kwenye mfumo wa practicality. Nataka nikupe uhakika utafanikiwa kirahisi. Lakini cha 11 ni the shy ego. Nataka nikwambie kwamba woga ndo umaskini wako. Ukiwa mwoga, haki ya Mungu, maisha yako hapa yataishia njia panda. Ukiwa mwoga, nataka nikupe uhakika, kila wakati utakuwa unaonekana mtu wa ajabu. Ukiwa ni mwoga, hautaweza kujieleza. Ukiwa ni mwoga, hautaweza kubadilisha maisha yako. Kila wakati utakuwa ni mtu wa visingizio. Kila wakati utakuwa ni mtu wa kuwaonea wivu. Kila wakati utakuwa ni mtu ambaye husimamii maneno yako, kauli zako, biashara zako na miradi yako na mipango yako. Leo ukizidi kuondoa woga kwenye maisha yako, utazidi kufanikiwa Woga umewafanya watu wengi wasifanikiwe, na wakati wangefaa wafanikiwe. Wameshindwa kueleza ujuzi wao na kuweka wazi, na wakati walikuwa na vitu vya thamani. Wengi wao walikuwa na vipaji, lakini wakavizika kwa sababu ya woga. Acha kuzika kile cha thamani ulichonacho, kioneshe na maisha yako yatabadilika. Lakini kitu cha 12, the other people's opinion ego. Kila unachokifanya unataka upate mawazo ya watu wengine, wazazi wako, ndugu zako, anti, shangazi, mjomba, wanakijiji, boyfriend, girlfriend. Nataka nikwambie, ukiwa unategemea tu ushauri kutoka kwa watu eti ndio ufanye kitu, maisha yako yataishia hapo hapo. Huwezi ukajua watu wanaokushauri, watu wengine wana malengo gani na wewe, wana roho gani na wewe, wana nia gani kwako. Usiamini kila mtu, pambania, jenga mawazo yako, yasimamie, yatafanikiwa tu. Lakini kitu cha 13 na cha mwisho, do it yourself ego. Umekuwa ni mtu ambaye ni mbinafsi kuliko kawaida. Kila chochote unachokifanya unataka ukifanya mwenyewe. Oh, I don't trust anybody. Oh, I believe in myself. Oh, I don't take help. Oh, I have my own attitude. Oh, my life, my laws. Oh, blah blah. My goodness. Nataka nikwambie, anza kufanya kazi kwa kuwapa watu wengine wakufanyie. Fanya kitu ambacho kina faida kubwa sana, lakini kazi zingine wache watu wengine. Maisha yako hauwezi ukafanikiwa na kuwa na pesa nyingi kama hautoweza kugawa majukumu. Maisha yako lazima ya focus kwenye vitu vya msingi na vitu vingine wape watu wengine wakufanyie, ili vitu vile vyenye matokeo makubwa visimamie, viendeshe na maisha yako yabadilike. Nataka leo ubadili mfumo wa maisha yako. Nataka leo wachane na haya mawazo feki. Nataka leo anza kujisimamia, anza kusimamia misimamo yako, anza kupambania ndoto zako, anza kupambania maisha yako, anza kufanya kitu cha thamani. Ingia kwenye kazi fanya, kwenye biashara fanya, kwenye huduma fanya, chochote kile unachotaka kukifanya, anza kukifanya bila woga wowote, bila lawama yoyote, bila hukumu yoyote, wala bila kumwonea wivu mtu yeyote. Na leo ukiamua kuwa ni mtu ambaye unapambania maisha yako bila lawama kwa mtu yeyote, uhakika 100% utafanikiwa kirahisi sana. Naitwa Kocha Johaness, nawapenda sana sana. Nataka mfanikiwe, nataka mfike mbali, nataka muwe watu wakuu hapa duniani na mwache historia ya kudumu hapa duniani. Na huu hakika ni mwaka wako, hautoisha bila kufanya kitu kikuu hapa duniani. Asante sana, see you on the next lesson.